Hii ni Habari Kwanza.
Wadau wa masuala ya maendeleo na elimu nchini wameomba kuendelea kuwekeza kwenye elimu ili kukiwezesha kizazi cha sasa hasa kuendana na teknolojia kwa kuzisaidia shule vifaa vya kisasa vya kufundishia. Akizungumza wakati wa kukabidhi kompyuta mpakato katika shule ya sekondari Kasanga iliyotolewa na mdau wa maendeleo Bwana Josephat Mwagala, mwakilishi wake Mwalimu Marco Shayo amesema Mwagala ni mdau wa elimu, hivyo amewaomba wadau wengine kuendelea kuzisaidia shule hizo kupata vifaa vya kisasa vya kufundishia.
Bado shule zetu zina changamoto kubwa. Ukiangalia sasa shule hii haikuwa na mfumo wa kompyuta, na saizi kila kitu kinaenda kwa kutumia kompyuta. Ukitaka kuprinti una print, una print. Ukitaka kuchapa, ukitaka kutoa taarifa zote maana yake kwa mfumo. Sasa ili watoto wetu waweze kujiandaa vizuri, kuandaa vizuri, ni vema wawe na hivi, watumie hii mifumo. Sasa na ushauri wangu kwa wadau, wadau waendelee kujitokeza, wachangie. Mfano shule ya Kasanga kama sasa, maana yake na shule ina kompyuta hiyo moja tu ambayo sasa imeletwa na Bwana Josephat Mwagala. Sasa ninachowaomba wadau wengine waendelee kuunga mkono juhudi za serikali ambazo zimefanywa.
Makamu mkuu wa shule ya sekondari Kasanga Joseph Changa amempongeza Bwana Josephat Mwagala kwa moyo wake wa kujitoa sanjari na kuiomba jamii kuiga mfano wake ili kukuza kiwango cha elimu na ufaulu katika shule hiyo.
Tumeanzisha mradi wa ujenzi wa hostel hapa. Tungependa kuona kwamba na wadau wengine wajitokeza kumuunga mkono huyu mtu ambaye anapenda maendeleo. Yeye hakai huku, lakini bado ameona ni jukumu lake kusaidia hasa hawa watoto wa kike ambao wanatembea umbali mrefu kutoka maeneo mbalimbali ya Umasa, Kilolo, wapi, na ili wasije wakaathirika na kupata mimba na kuacha shule.
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hii wamekuwa na haya ya kusema.
Kwanza najisikia vizuri kwa kupewa laptop itakayotusaidia katika utungaji wa mitihani wa shuleni. Mara ya kwanza tulikuwa tuna laptop chache, ilikuwa ni vigumu sana kutunga mitihani, na sasa itakuwa rahisi kutunga mitihani.
Napenda kuwaambia kuwa tunaomba watusaidie wanafunzi ili tuweze kuendeleza taaluma hapa shuleni kama vifaa vya kompyuta.
Mtazamaji, licha ya wadau kuendelea kuchangia katika maendeleo ya shule hii, bado kumekuwa na mwitikio mdogo wa wananchi kujitokeza katika maendeleo ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali inayotekelezwa na wadau, ambapo wameomba kujitokeza pindi wadau wanapotoa michango ya maendeleo katika shule hii. Shalom Robert, Habari Kwanza, Mufindi.
Hii ni Habari Kwanza.